Tayari namuona Madam Jasmine Razak. Jasmine, habari za asubuhi.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, na tuko na wewe live hapa, tulikuwa tunajadili swala la mchezaji Mzize ambaye ameamua kubaki Yanga baada ya ofa nyingi kuja, lakini matokeo yake mchezaji ameamua kubaki. Taarifa zimekuwepo kwamba kubaki kwake Yanga, wewe ambao umekuwa ukimsimamia hujashirikishwa. Tunatamani kusikia zaidi kutoka kwako, haukushirikishwa kwenye maeneo yapi na nini maamuzi yako ambayo umechukua?
Kusema kweli, statement ya kusema kwamba sijashirikishwa ni kumkosea Mzize aonekane kama hatuna mahusiano mazuri.
Ndio.
Hajawahi kwenda kinyume na mimi Mzize hata mara moja, na wengi wamekuwa wakimshtumu hajamshirikisha. Hapana, Mzize mwanzo wa msimu uliopita walikubaliana anacheza, aliongeza mkataba mwaka jana mpaka 2027, na huo mkataba kipindi hicho alikuwa South Africa, alinitumia, tukawa tunapitia, tunazungumza, tuna negotiate, narudisha back. Ndivyo ilivyokuwa. Na sasa hivi haijakuwa kwamba Mzize amesaini mkataba mwingine, hapana. Mzize ana mkataba mpaka 2024, 2027, sorry.
Na 27. Ndio, ndio.
So mkataba unaisha 2027.
Okay.
Young Africans wamekataa kumuuza, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ile kumzungumzia kusema Mzize kasema hivi kasema hivi, na obviously for reasons Mzize hawezi kutoka kusema ama akaanza kuzungumza. Ameamua kubakia kutokana kwamba amekataliwa kuuzwa. Hiyo ndo statement iliyokuwa sahihi, lakini kusema kwamba Mzize hajamshirikisha, hapana. Mzize sio tu mchezaji wangu, ni kama mtoto wangu. Kwa hiyo kumzungumzia Mzize tofauti kama vile mkosefu adabu, amenikosea mimi, hajanikosea, tunazungumza kila siku, tuko pamoja. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho.
Jasmine hajaongeza mkataba, lakini wamefanya mazungumzo ya kuboresha maslahi yake. Kwenye mazungumzo haya ya maboresho ya maslahi ya mchezaji wako ulipaswa kuwepo?
Unajua, because hivi hapa tulipo kuna kama nilivyo nadhani nimeshazungumza, kuna utaratibu wa kazi.
Ndio.
Mtu akiamua mwenyewe kwa sababu zake binafsi kwamba mimi sitaki kuongea na fulani, hauwezi kumlazimisha, au mimi sitaki kuandika email kwa fulani. Kinachotokea, unajua, msimamizi wa mchezaji ana duty na mchezaji, na ndio maana hata mchezaji anapokiuka au anapozungumza na klabu, ukimshtaki kama mchezaji kwa mfano anaenda kusaini mkataba na ana legal contract na wewe, huwezi kuishtaki timu, unamshtaki mchezaji.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
So mimi for the benefit of mchezaji wangu na best interest, akipewa mkataba, akizungumza, akiletewa proposition yoyote, anaongea na mimi. Lakini tatizo ni moja, mimi siwezi kuzungumza kwamba kuna maboresho ya mkataba kwa sababu sijaona in writing. Sitaki kwenda na kauli za kusema anaboreshewa mkataba au ataboreshewa mkataba au ameboreshewa. Ni maneno ya mdomo, sijaona karatasi. Mimi nafanya kazi kwa karatasi, bado sijaiona, na mchezaji wangu bado hajaipokea. Ameambiwa kwa kauli, lakini hajapokea kwa maandishi.
Ni sasa
Atakapopokea kwa maandishi, lazima ataleta, dada, wananipa hiki, barua hii hapa. Ndivyo tunavyofanya mpaka sasa hivi. Mkataba unaosoma kwake uliokuwa TFF, uliokuwa kila pahali, ni mkataba unaoisha 2027 aliosaini mwaka jana, na kiwango ni kile kile.
Kwa hiyo sasa kama ataboreshewa kama unavyosema, manake wataleta kimaandishi, lakini wameshakubaliana kimdomo, watu wameshakubaliana kimdomo.
Lazima.
Kwa hiyo kitakachofuata kwenye maandishi ni kile ambacho watu wamekubaliana jana baada ya watu kuzungumza mdomoni. Na wewe sasa, je, utakapopokea kimaandishi utakuwa na nafasi kiwango gani kuidiscuss kitu ambacho watu walishazungumza na wakakubaliana?
Sasa naomba nikuulize, umewahi kuona mpira unatembea kimdomo, makubaliano ya mdomo?
Hapana.
Basi sasa siwezi kuzungumzia kitu kinachozungumziwa kwa mdomo.
Mtu kesho akigeuka akasema mimi sikusema, ama unambana wapi? Lazima ije kwa maandishi. Na wasihi kama kuna maboresho yoyote, ndio wameshasema tunataka kukupa milioni 40, mchezaji kisha sikia. Na mimi nimerudisha majibu kwa mchezaji kwamba walete kimaandishi. It's not professional kuzungumza kwa mdomo, kwa maandishi. Walete in writing, ambayo akiletewa in writing ni lazima itafika kwenye mikono yangu. Hana tabia hiyo Clement Mzize.
Na utaratibu uliotumika katika kumfanyia hayo maboresho, kwa sababu baada mjapokea kimaandishi, haikuwa sawa sawa ama ilikuwa sawa?
I mean, hakuna tatizo. Mimi jinsi nakwambia hakuna tatizo. It's not normal, sio njia sahihi, lakini ndio hivyo imefanyika na mchezaji kaja kuzungumza na mimi. Haikuanza sasa hivi, ilikuwa kabla, wanataka kunipa hivi, wanataka kunipa hivi, lakini namshauri ofa iliyokuwepo kwenye meza ni hii. Umeongea nao, nimezungumza nao, amezungumza nao mara nyingi, na mpaka kufikia hata mkataba kuandikwa kwenda Esperance de Tunis ilikuwa makubaliano. Hapa katikati naona isipotoshwe. Unajua kuna hii issue ambayo ilikuwa kwa nini Mzize asiende nje, kwa nini asiende kutafuta changamoto nyingine, anaenda kupata maslahi na pia anaenda kujiboresha, anaenda kwenye ligi iliyokuwa juu zaidi na ataleta manufaa katika timu yetu ya taifa. Sasa kwenye kupoteza, nadhani ile wimbi kwamba amekataliwa kwenda au ofa imekataliwa, kuna kitu kimetengenezwa kwamba ameboroshewa maslahi. Kuboresha maslahi kwa mdomo si sahihi. Boresheni maslahi kwa kuandika. Hakuna neno. Ana mkataba hata hivyo, iboreshwe isiboreshwe, ana mkataba mpaka 2027. Lakini wamekuja na good intention, labda tunasema ni goodwill kwamba tuko tayari kuboresha maslahi haya, hatukuuzi lakini tunataka kuboresha maslahi yako. Hakuna neno, lakini ifanywe katika taratibu zinazotakiwa, ije in writing au wamkabidhi mwenyewe kwa maandishi.
Okay. Na wakati mnakaa chini mwanzoni msimu uliomalizika, mnaongeza mkataba huu ambao unakwenda mpaka 2027. Kwenye huo mkataba mwaka jana kuna buyout clause kwenye huo mkataba?
Mwaka jana. Hapana, mkataba wake hauna buyout clause
Kwa nini?
kwa sababu kulikuwa kuna dispute on kiwango walichotaka kuweka wao na kiwango ambacho mimi nilikuwa nasema kiko right. Kwa hiyo tukakubali kukubaliana kwamba sawa, kutokana na wao wanataka kiwe kiasi hiki na mimi nilikuwa sitaki kiwe kiasi hicho, tukakubaliana kisiwepo, itakuwepo negotiations. Na negotiation ndio hizo mlizoziona walizokuja na kusema kwamba mchezaji wao wanataka kumuuza 900,000 kwenda Qatar.
Lakini uoni kwamba na wewe pia ulitoa loophole, kulikuwepo na room baada ya kushindana na club kuweka buyout clause, pengine imeleta haya yote ambayo leo tunajadili hapa?
Na walivyo Hapana, unaweza kuwa na buyout clause sawa.
Ndio.
Kwenye termination maneno yaliyoandikwa pale, a player has a right to terminate a contract. Kumbuka ile termination ni kwamba a player can terminate, sio kwamba timu itakayokuja kumnunua mchezaji ni kiasi hiki. Kwa hiyo kwenye ile buyout clause, yeye mchezaji ananunua mkataba wake. Kwa hiyo hata unapokuwa na termination clause kule, klabu inaweza ikaja na kiwango kile na bado akakataliwa. Kwa mfano, tunarudi pale pale, Young Africans ilisema inataka dau la dola 900,000 na ikafika timu ya Qatar wakataka kuuza kwa 900,000 na wakaandika na barua. Ikaja ofa ya milioni, Young Africans wakakataa kuuza. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hapa kuna kitu ambacho hakijatoka hadharani. Sababu iko wapi? Mchezaji alishaomba kutoka na nyie mlishakubali na mkaenda mbali zaidi kukubali kumuuza katika timu mliotaka nyinyi. Maslahi ya mchezaji hayakufikiwa. Akaleta ofa ya milioni, tukaleta ofa ya 1 million na maslahi ya mchezaji akiwa mazuri zaidi, mkakataa kuuza. Hapo inatuacha kufikiria kuna kitu gani nyuma ya pazia. Kwa nini 900,000 mlitaka kuuza mkasaini na mkaja hadharani, milioni mmekataa kuuza?
Na kwenye 900,000 mlifanya negotiation
Hilo ni jambo ambalo lazima mpewe clarification nyie waandishi mnapouliza hayo maswali.
kwenye dola all right, kwenye dola 900,000 iliyokuja ambao walionyesha utayari wa kutaka kumuuza mchezaji, Kama msimamizi mlifanya negotiation na hakukuwepo na shida yoyote?
Ndio. Hapana, unajua team na team zinazungumza.
Ndio.
Kwa hiyo negotiations, nafasi yangu mimi ni maslahi ya mchezaji tu, sio ya timu.
Ndio.
Unanielewa? Na ndio maana tulivyoleta ofa ya Almasri ilitoka kwetu, sawa?
Ndio.
Ilivyotoka kwetu, Almasri walifika dau la 700,000. Ilikataliwa kwa sababu walisema hawajafikia dau letu la 900,000.
Ndio.
Okay? Na wakasema tuna ofa, tutafika, sisi tuko tayari kupokea ofa mpaka 1 million kwa huyu mchezaji. Ilivyokuja ofa ya 1 million, kusema kweli mimi nasema ni Allah mwenyewe ndo alifanya hiyo miujiza, kwa sababu hata sisi hatukutegemea kwamba tutapata ofa nyingine ya 1 million, lakini ikaja. Sasa ile ofa wana negotiate, ilivyokuja ilikuwa nafasi ya Young Africans na hiyo team ku negotiate. Mimi tena nafasi yangu ni ile ile ku negotiate maslahi ya mchezaji, na ndio nilo negotiate, tukakubaliana sign on fee ya 100,000, mshahara wa 350,000 kwa mwaka, bonus akifunga magoli au assist which was 10 assist all goals kwa pamoja, alafu akicheza 60% ya matches za msimu mzima, 60% anapata bonus. Hiyo ndio negotiation ilikuwa kwenye upande wa mchezaji.
Okay.
Upande wa klabu ni between themselves, ambazo mimi sitaki kuingilia, wanatakiwa wakubaliane. Nadhani walikubaliana na mikataba ikaandikwa, baadaye ikahang. Kwa hiyo sio mimi issue hapa ni kwamba mengi yanazungumzwa. Mimi kusema kweli, ninapoangalia hawa vijana, ninapomwangalia Mzize ambaye kumbuka nchi yetu hii, ligi yetu ilipo pa sasa hivi, hatuna mastriker wa Kitanzania. Ukiangalia timu zote wengi ni wageni, na kitu ambacho kinanisukuma sana ku encourage hata hizi klabu zetu hapa wachezaji wengi waweze kutoka kwenye competitive leagues ni kuangalia 2027 AFCON. Tunamwandaaje mchezaji aende apate experience, aongeze nguvu katika timu yetu ya taifa.
Japo hilo sio sasa, sio jukumu moja kwa moja la club. Club wao wanajiangalia wao wenyewe namna ambavyo watafanya biashara na kunufaika wao. Hilo ni jukumu lingine la TFF kuona tutakuwaje na timu ya taifa bora.
Hapana, sasa timu hizi za kwetu maslahi, kama maslahi yamefikwa kwa lile mlotamka, maanake kumbuka, sio mimi niliwapangia Young Africans waseme tunamuuza mchezaji milioni 1, walisema wao, dao limefika.
Ndio.
Na nimeona watu wakijaribu kucompare na Isak. Kumbukeni Newcastle haina shida kumtoa Isak, wanataka dau lao la dola milioni 1.5, 150, okay, 150 million wanataka. Liverpool wanasema tuna 110, Newcastle wanataka 150, Young Africans walitaka milioni, sawa, hilo dau limefikwa. Kwa hiyo hizi kesi mbili hazina mashiko.
Okay, Jasmine, inaelezwa pia makubaliano yako na huyo mchezaji ni kama utambuliki na shirikisho la soka la dunia FIFA kama wakala wa wachezaji. Hili unalijibuje?
Nataka nikwambie hili limezungumzwa sana. Mimi tumeshatangia kesi za Msuva, tunafanya kazi pamoja mimi na Liz Allen ambao ni Livida. Tuliingia kwanza, na nimezungumza juzi, tuliingia kwenye wachezaji sio hapa, tangia nje as legal, tuliingia kama wanasheria. Yuko mkubwa wangu ambaye ni Liz Allen na mimi. Baada ya wachezaji wengi kupata matatizo na mawakala, wakawa baada ya kuja kwenye legal, wakawa wanataka sehemu kama concierge one stop, kwamba kila kitu chao kifanyike hapo. Ikabidi mimi nifanye FA. Kumbuka nilikuwa nafanya kazi natumika zaidi Uingereza, na Liz akafanya FA and FIFA, sawa. Ndio maana wachezaji wote, hata Mzize anamkataga na Livida, Mayele Livida, na wote tunatambulika FIFA na documents zipo. Na nataka niende mbele zaidi kwenye transfer ya Fiston Mayele, ilipelekwa malalamiko FIFA na hawa hawa ndugu zetu, na tukajibu, Pyramids wakawa served na barua zipo. Lakini kama ninavyokuambia, mara nyingi hizi personal attacks zinakuja baada ya kupingana nao. Mi siogopi. Today Mzize, na kitu anachokifanya mara nyingi wanapofanya vitu kinyume na kumsukuma Mzize labda afanye kitu kinyume, wao wanajua kabisa sisi tukitaka kumshtaki tunamshtaki mchezaji na sio wao. Na sisi tumeshaona mbali kwamba this is the technique watu wanatumia, especially hawa viongozi ambao wako Young Africans. So hata mkiingia kwenye FIFA, you will see Livida, you will see Liz Allen ambao ndo signatory. Unaona mikataba hii, mkataba wa Mzize, mkataba wa Mayele, mkataba wa Msuva, wote ulikuwa signed Livida, Liz Allen. Unaona, so it's a company ambayo ina different sections, na wachezaji wa Kiafrika wengi kutokana na lugha, Liz anaongea Kiingereza peke yake na Kichina, mie naongea English, naongea Kiswahili, naongea Lingala. So ukiangalia Kongo kina Bolasi wote ni mimi ndo nimekuwa the main point. Na kuongeza zaidi, mkataba wa Mzize tangia na sign Young Africans 2022, nani ana sign as the representative? Ana sign CEO, ana sign na sign mimi, ndo mkataba wa mwanzo wa Mzize. Mkataba wa Mayele, mpaka Mayele anaongeza mkataba Young Africans, Hersi kasimama pale, Mayele na mimi pembeni. Haya yote wakati tunakubaliana yalikuwa sawa. Tunapopingana wanakuja na maneno kashfa, wanatuma watu kutukana, na ndo kama nilivyojibu juzi, siku zote hoja ya mtu alioshindwa ni matusi. Kwa hiyo mimi halinishtui wala halinishangazi. Ambapo unaona sisi tunafanya kazi kinyume, njia za sheria, mkondo wa sheria kuchukua ni rahisi.
Mwisho tu tumalize sasa, baada ya mchezaji sasa amebaki na wewe umeona jambo hili lilivyokwenda tangu mmeanza nalo na dili limekufa.
Naam.
Nini mtazamo wako wa mwisho sasa kwenye hili, na watu watarajie kitu gani zaidi kutoka kwako kama watu ambao mnamsimamia huyu mchezaji?
The issue is mchezaji is under contract. Mchezaji sio one of those people ambao mnaonaga wakorofi. Anasikitika ndani, lakini hana budi bali kutumikia mkataba wake. Mkataba ni huo huo, atautumikia. Na nasemaga siku zote, hata yeye anajua riski ya mtu haizibwi na binadamu. Mungu kama kampangia kutoka, atatoka. Unaona, amefanya kila kitu ambacho ameweza, lakini amekwama. Sasa mimi siwezi kuacha kumsimamia wala kuwa naye, kwa sababu kwanza tuko under contract, na pili sio tu mchezaji, ni kama mtoto wangu. So sitomuacha katika any muda wowote, nitakuwa naye, ataendelea kutumikia mkataba, na itafika wakati hakuna kitu kilichokuwa na mwanzo kikakosa mwisho.
Na ninyi ana mkataba na ninyi wa muda gani?
Ni rep yetu ni miaka miwili miwili.
Miaka miwili miwili.
Yes.
Ambao wa kwenu unaisha lini?
Unaisha na wenyewe 2027.
Okay. Madam, tunakushukuru sana.
Karibu.
Asante sana, asante sana. Ansu, unashika nini sasa?
Ila Juma, haya. Kwa umeuliza hilo swali kwamba inaweza ikafika 2027 mchezaji akawanyoa.
No, inategemeana tu makubaliano kama ambavyo mchezaji yupo na club, mchezaji pia yupo na hawa. Inaweza ikafika huko na mchezaji akamalizana na club, akamalizana na Jasmine na akatembea.
Mimi unajua
Au
Lakini pia Juma, unajua kuna
before hapo kidogo Magunda.
Ndio.
Mimi nachojua ni kwamba mkataba ambao Mzize aliongeza na Yanga mwaka mmoja uliopita South Africa ni mkataba ambao uliwasumbua sana Yanga. Sana, Mzize aliwasumbua sana Yanga. Sana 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 sana. Lakini mwisho wa siku alikubali kuongeza. Lazima ujiulize hapo, kwa nini alikubali kuongeza? Alikuwa bado anaitaka Yanga. Kwa hiyo inawezekana 2027 mkataba wake ukamalizika, au 2026 baada ya huu msimu unaoanza kumalizika akaongeza tena miaka miwili.
Inawezekana.
Inategemea kiasi gani ambavyo
But muda wetu hautoshi Hans, tunataka twende kwenye kanuni. Kuna kitu Jasmine amekizungumza, wachambuzi mnisaidie.
yeah.
Watu wamekubaliana mdomoni na watu washapiga picha na yeye anasubiri maandishi. Hii imekaa namna gani?
Unajua FIFA wanasisitiza sana kuepuka kufanya makubaliano ya mdomo, kwa sababu si aina ya makubaliano ambayo yanaweza kawa anamlinda mchezaji ama club ama wakala kisheria, kwa sababu unajua ukienda FIFA kuna chombo kinaitwa DRC, ni Dispute Resolution Chamber.
Ni chombo ambacho kinadili na hii migogoro hasa ya uhamisho wa wachezaji baina ya mchezaji na club, baina ya wakala na club, ama wakala, amini wakala na mchezaji, kwa sababu wakala anadili zaidi na mchezaji, na kule wanatambua zaidi mikataba ya kisheria. Huwezi kwenda kupeleka kesi kule afu kwenda kutoa ushahidi wa maneno ama wa mdomo kwamba tulikubaliana makubaliano ya awali kwenye kitu 1 2 3, jambo ambalo sio sawa sawa. Lakini pia uhitaji akili kubwa sana kumuelewa Jasmine. Kitu chako amezungumza vitu vingi sana vya msingi, na amesema hapo, amefafanua wazi kwamba ni namna gani anafanya kazi na Clement Mzize, na kuna kampuni ambayo ameitaja na ametaja nafasi yake katika hiyo kampuni, yeye ni kama mwanasheria, ndio wale tunawaita mawakala wasiokuwa moja kwa moja, unanielewa? Lakini pia ni mtu ambaye ameondoa utata kwamba hayo makubaliano ambayo yanasemekana yapo tunaona mitandaoni si ya kweli, kwamba Clement Mzize ameongezewa mshahara na vitu kama hivyo, yeye kwake hajapata hiyo document inaashiria kwamba kuna hayo makubaliano. Lakini kwa hiyo nafikiri haya mambo yote ni kama ambavyo amekuja kumaliza mwishoni kwamba ni propaganda tu kupunguza yale makali ama kelele mtaani kwamba imekuwaje mchezaji hajaondoka.
Hajasema hayapo, isipokuwa amesema hajapokea.
Hajapokea.
Hilo inabidi
Na ndio maana nimekwambia hajapokea.
lakini usiseme kwamba hayapo.
Umenielewa? Of course yeye anatambua kama hayapo kwa sababu hajapokea hayo makubaliano kimaandishi.
Amesema yakiwepo kwa maandishi atapokea.
Ila kwa sasa
Kwa sasa hajapokea.
Kwa hiyo hayapo.
Lakini ukisema kwamba hayapo unakosea.
hayapo kisheria.
Yaani unajua answer kwa sababu hajapokea maana yake hicho kitu hakipo.
Hayapo kisheria. Yaani kisheria hayapo, hayatambuliki.
Kwake haijafika, kwake
No,
Hata
haijafika.
limefika kwake,
kisheria.
Ikifika ina maana yatakuwepo.
amesema hivi, mchezaji amekuja, anasema mchezaji amekuja, amesema anataka kuniboreshea, nimemwambia waweke kwenye maandishi.
Na asifike kwa mdomo. Na inatambulika kwa mdomo hayapo hayo makubaliano.
Simple tu.
Kwa sababu kesho anaweza kwambia mimi hatukukubaliana, utamwambia tulikubaliana bila makaratasi.
Kwa hiyo Yanga hapa waandike hii kitu iwepo kwenye
Na ndivyo ambavyo inatakiwa.
Sio kitu hicho tu, kwani Yanga huyo ndo mchezaji wa kwanza kufanya naye makubaliano.
kwa mdomo.
Maandishi yote yanaanza na makubaliano ya mdomo.
Ndio mdomo ndio. Mengine atafuata.
Discussion kwanza, alafu mkikubaliana ndo kile mlichokubaliana ndo kinachoandikwa. Sasa kinapoandikwa hicho kitu kinakuwa rasmi sasa. Ndo unaweza ukamwambia mtu kwamba eba tumekubaliana hiki, kiko wapi hiki? Ni tangible. Sio? Lakini kama hakipo tunakubaliana nini? Yaani tunazungumza leo, unajua kwenye mazungumzo leo tunaweza kuzungumza hivi, kesho mimi nikaja na terms zingine nikasema kile tulichokubaliana jana bwana hapana.
Sikuwa mimi yule.
So, mimi yule tunazungumza kingine, tunaanza tena. Sasa kile cha jana kipo?
Hamna.
Si hakipo. Ndio maana kwamba hichi kitu kizungumza kwa mdomo, hii kitu hakiwezi kwenda kuwa maushahidi anywhere. Unajua mkataba huu au makubaliano haya yatakuwa yanaweza kwenda kutumika sehemu nyingine. Kwa mfano kukitokea na shida yoyote itapelekwa TFF, sio itapelekwa wapi, yale mliokubaliana kwa kinywa yakaandikwa kwenye maandishi ndio yatakwenda kutumika kule. Sio matumizi yake ni leo tu, yatatumika hata FIFA kwenye resolution chamber kama tutabidi tufike huko.
Huko.
Ukifika kule wewe kwa mdomo tu useme bana sisi tulikubaliana 1 2 3, nani atakuelewa? Huo muda kwanza hawana watu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.